Okay guys, karibuni tena kwenye part 2 ya tutorial yetu ambayo imepita, ambao kwenye tutorial yetu tumeangalizia basics za kufanya modeling na vitu kama hivyo. So kwenye hii tutorial nitaenda kukuonyesha jinsi ya kufanya lighting kwenye simu yako, kufanya yani kutengeneza product ionekane vizuri. So kitu cha kwanza tutaenda ku apply hizi modifiers zote tulizoziweka kwenye kila kitu. Kwa hiyo utakuja hapa, uta click apply, then click hapa apply, then uta click na hii nayo utakuja hapa apply, sorry, utakuja hapa then apply, then hapa apply. So baada ya hapo, kitu cha kwanza nitachoenda kufanya, nitakuja kwenye front view, then nitabonyeza Shift A, nitakuja hadi plane, then nitabonyeza S to scale, then S again ku scale kama hivyo. Then baada ya hapo nitabonyeza 7, then nitaivuta hii, nitabonyeza G then Y kuisnap kwenda kwenye Y axis, huu mstari wa kijani. Sasa nitaisnap maeneo kama mpaka hapa, au utabonyeza scale Y then GY. Then baada ya hapo utakuja utabonyeza tab kuingia kwenye edit mode, then utakuja hapa. Baada ya hapo utakuja uta click hii edge hapa mwisho, utabonyeza extrude then Z ili ku extrude kwenda juu kama hivi. So baada ya hapo I mean tena nitaongeza G Z juu kama hivyo, then nita click tena hiyo edge, then nitabonyeza control B kuibubble kama hivyo, hizo segment za kutosha. So baada ya hapo kuja kwenye edit mode, right click, show the most same. So baada ya hapo kitu tutachoenda kufanya, tutaweka kamera kwanza. Nadhani kila kitu hata tukiwa tuna shoot product kwa kutumia kamera za ukweli, kwa kufanya in real life lazima tutumie kamera. So na pia kwenye ya mambo lazima ufanye hivyo hivyo. So kitu cha kwanza tutaadd kamera, utabonyeza Shift A, then utasema camera, then itakuwa kwa huku chini huku. So uta bring the up, utabonyeza V, utabonyeza 1 kwenda kwenye view ya mbele, then utabonyeza G Z, utaipandisha juu, then kama haya hapa, then utaizungusha hivi, then I mean itakuwa ni view, then G Y, unaivuta mbele hivi. So kitu cha kwanza utatengeneza view, utatengeneza jinsi gani product yako unataka ionekane. Labda kama ni hivi unataka ionekane kwa muonekano huu. So kitu cha kwanza utafanya, utabonyeza Control Alt 0, direct camera ita snap, yani itakuleta kwenye hiyo view unayotaka wewe. Control Alt 0. So kitu cha kufanya hapa, mimi nitaisogeza kamera yangu nyuma, kwa hiyo nitabonyeza G afu Y hivi, sogeza nyuma kama hivyo. So tayari nimeshapata view yangu ninayotaka kufanya rendering. So nitaanza sasa ku add colors na vitu kama hivyo. Cha kwanza, kwa kitu cha kufanya hapa, nitakuja hapa mwisho hapa, nita click then nitavuta hivi. Nikishavuta hivi, maana yake sasa editing zangu zote nitazifanyia hapa, kusogeza light, kuweka mianga, sijui nini, nitafanya vyote hapa. Lakini hii nataka ndio iwe view ya kamera yangu na ndio iwe inaonyesha material. So nita click hapa kama hivyo, nimeweka nadhani unaona scene inakuwa haina kitu kwa sababu hamna taa, hamna kitu chochote. So kitu cha kufanya hapa cha kwanza nitakuja kuadd light. Kwa nitabonyeza Shift A, nitakuja nitasema light, then nitasema area light. Then baada ya hapo nitasema G Z, nitaipandisha juu kama hivi, nitasema 7, then kwenye 7, then nitasema G X kuimove pembeni kama hivi, nita move kwanza kwa huku, Then baada ya hapo rotate kama nitaweka kwamba imulike shift shift slow movement. Then baada ya hapo so baada ya hapo so kitu kitachofuata hapa, tutaenda kuiongezea mwanga hii taa ambayo tumeimulika kwenda kwenye product yetu hapa. So nita click hapa, mwanga nitaseti kwenye 1000, then nitaitoa kwenye square nitaweka kwenye disk. So baada ya hapo nitaenda kuchange background yangu hii color. Nitakuja hapa kwenye material, nita add material. Baada ya ku add material, color nitaiweka, nitaandika D A B 5 A 4. So hii itakuwa ni color yangu ya background. Kingine nitachange rangi ya kopo langu ili mfuniko wangu. So nita click hapa. Kwanza nitakuja kwenye hii background ambayo tumewekea material ambayo ni haya. So tutachange hapa rangi, tutachange name, tutaandika background, then nita click mfuniko huu, then nitaandika material, nitaita cap, then tuta change namba kwenda DA, sorry, click preview, tuta change cap, tutakuja hapa, tutakuja hex, then tutakuja tutaandika DA A 288 K, then tutaweka metallic 100, metallic kama hivyo, yeah, metallic. Then spectacular tutaiacha hivyo, roughness tutapunguza, roughness nitaongeza kidogo, I think around hiyo hiyo 5 inatosha. So baada ya hapo nitakuja tena nitachange material ya hii bodi yangu, nita click material, then nitaandika bottle, nita assign, then nita click hapa, nitaandika color yangu, nitakuja kuchange, nitakuja kwenye extra, then nitakuja hapa kwenye color nitaandika BF B O A C, I think kama sijakosea, no, B F B F B F B 0 A C, yeah, hiyo. Then ta turn on transmission, maana tunataka kuwa iwe alpha. Code transmission tutaweka 1 kama hivyo, manake hii inaonyesha ndani, au tunaweza tukakopi tu material haya tuka apply hapa. So kitu cha kufanya nitakuja tu hapa, nita change material, nitachukua material yake nitaweka hivyo, lakini kwenye hii chini hapa nataka iwe isiwe metallic hivyo, Lazima nizidisha kote. Yeah. So nitakuja nita assign na material ambayo nimesema tutumie kwenye bottle. Sasa ni material kwanza hapa tuone nini tutapata. Tayari. No. Tufanye hapa transmission, tutatoa 0 0 kama hivyo, and tuta assign na cape, then tuta copy cape 1, then baada ya hapo tutaongeza darkness kidogo, just like that. Metallic tumeweka huku naye roughness kidogo. Okay, so roughness, let's see, tuongeze spectacular, turudishe kidogo hivyo. So tukibonyeza 0 tunaenda kwenye camera view ambayo tulikuwa tumeweka. Nataka camera view yetu iwe hii, so control alt 0 kama hivyo. So nadhani unaona product inaonekana fresh. So material tutaenda kuongeza tena, tucheze na transmission kwanza tuone itakuwaje. Yeah, transmission ni hivyo. Okay, so ikisema transmission ni hivi means kwamba kitu chochote ambacho kinakuwemo ndani ya hii kitu kinakuwa visible, kinaonekana. So I think kwamba tumeelewana. Kwa hiyo utabonyeza 0 kurudi kwenye camera view kama kawaida, na baada ya hapo sasa nitakuja nita duplicate rangi taa, nitakuja 7 view, then nitabonyeza shift D kuiduplicate, then nitabonyeza G kuimove Z, I mean X axis, maana ni ya X axis, nitaileta huku maeneo kama haya, and then hivi nita right click, nitasema mirror to X, itamulika hivyo. So baada ya hapo nadhani unaona light tuliyoipata hapa. So nitakuja 7 G Y, isogeze mbele, isogeza mbele hivi, then tutabonyeza na shift D kuiduplicate, I mean shift D kuiduplicate, click, then G Y, tutapitisha nyuma kama hivi, then tutairotate 0 G. Sorry, kuna disturbance kidogo. So atafanya hivyo na nitataka tena G Sorry. Hivyo. So tumepata light ambayo imemulika hapo juu kama hivyo, nadhani unaona. Tumepata light ambayo inamulika pembeni, tumepata light ambayo inamulika kwa huku. Na hapa kwenye preview, kwenye rendering engine tunatumia hivi, maana nikisema nitumie cycle, kidogo vitu vinaweza vikawa vina, japokuwa cycles huwa inaonyesha realistic zaidi kuliko hivi, lakini sometimes unaweza ukachanganyikiwa, maana kidogo kitu mpaka uje upate matokeo mazuri kwenye hivi, kwenye cycles inakuwa kidogo ni kazi. So unaweza ukatumia engine yoyote unayotaka wewe kutumia, lakini mi binafsi huwa napenda kutumia cycles, maana na I mean hivi, maana nataka kufanya rendering za chap. Kwa hiyo unaweza uka preview hapa ukaona, na japokuwa cycles pia ina preview vizuri zaidi kuliko hata hivi. So let's tutumie hii, I mean tutumie cycles kwa leo. Kwenye material hapa tutakuja hapo metallic mia iwe zero tu. Sorry, nimepunguza tena metallic running well. So roughness nitapunguza around kama hivyo, darkness kidogo. Okay, so as you see tumepiga lights zetu vizuri, tumeleta kitu kizuri pia. So baada ya hapo nadhani unaona product yetu imeonekana vizuri. Kwa hivyo ni njia ambayo unaweza ukaitumia rahisi, unaweza ukaitumia kufanya writing vitu kama hivyo. So labda nita shift D tena kuduplicate ita, then baada ya kuduplicate, sorry, kwa sababu natumia cycle, that's why inakuwa inachelewa kurespond kama hivyo. So nitaleta mbele kama hivi, then nitaizungusha, nitaileta imulike hapa. So like that. Kwa nadhani unaona matokeo ni matokeo chanya. I think tutazima hiyo taa moja. So baada ya hapo nadhani kitu kinachofuata maybe ni kufanya kama una label ya uliotengeneza maybe ya kwa kutumia software yoyote, either Adobe Photoshop, Adobe any Adobe yoyote ile ambao maybe kama una logo yako unaweza ukaja ukaiplace hapa. So video ambayo itakuja kufuata kwenye tutorial zinazokuja mbele nitawaonesha tu jinsi ya kuadd logos, kuadd labels na vitu vingine kwenye scene au product yako. So hii ilikuwa ni tutorial yetu ya leo. Basi nakuomba tu subscribe, like, comment, share video zangu ili tuendelee kupata wafuasi wengi. Nakutakia siku njema. Bye bye.